There's an outpouring of abundance, of abundance. New doors have been opened. The land, it is green. A new grace has been released. The glory of the latter is greater than the former. The blessing is here. It's all here. Lift up your hands, come on. The glory of the latter is greater than the former. The blessing is here. It's all here. All here. There's an overflow, abundance of favor. It's a new level. It's a new level. There's an overflow, abundance of blessings. I'm taking over. I'm taking over. Somebody wave your hands over your family, over your education, over your finances. Come on. I see the nations come to me. They receive answers from my lips. I am shining as a house on a hill. My greatness cannot be hidden. Sing it again. I see the nations come to me. They receive answers. Receive answers from my lips. I am shining. I am shining. House on a hill. House on a hill. My greatness. My greatness cannot be hidden. It's beyond.
Sura ngapi? 1 Samuel chapitre 10. Samueli wa kwanza sura yake ya 10, ile mistari yake ya kwanza kwanza tu. Kuna pointi zile Mungu ametupa magharibi ya leo na zitakuwa za baraka sana kwako. Fungua Biblia yako na wewe tusome pamoja. Nasikitika kwa wale ndugu zetu ambao wako wanachelewa, watafunzwa nyuma. Biblia inasema Samueli akatwaa chupa akampaka, akayamimina juu ya kichwa chake, akambusu, akasema, hii si kwa sababu Bwana amekupakalia mafuta ili uwe mkubwa juu ya urithi wake. Wakati utakapoondoka kwangu leo, utaona watu wawili juu ya kaburi ya Raheli wamesimama, watakwambia punda zimeonekana. Amen. Tunaweza kukaa. Leo ndahubiri kwa mifano ili hata mtu yeyote anisikize vizuri. Na somo yetu inasema les effets de la sorcellerie dans nos familles, ama matokeo ya uchawi katika familia zetu, kwa sababu ni 40 jours ya exode dans Genèse. Maana yake hatutaki ukawe katika kufungwa na nguvu za uchawi, lakini tunataka Mungu akutoshe pale mbele ya wakati na akupandishe juu ya kawaida. Sasa ile kitu uamini wala usiamini, kuna muujiza Mungu ataufanya nawe utapata ushuhuda. Mtu mmoja aseme amen. Nataka nifanye mfano, mabinti wawili wasogee mbele, binti wawili wasogee mbele. Dada kuja, mfano mzuri, simama hapa na mwingine asimame pale pale. Wanatoshaka viatu, tosha viatu, tosha ile mapapa yako, nchi takatifu hii. Sasa utaniuliza mimi na viatu hatuko sawa. Binti wawili wanasimama hapa.
Kuja msimame hapa. Sijui kama mnaonekana au hapa, msogelee hapa tu. Sikiza nikupe kitu ambacho Mungu atakubariki magharibi ya leo. Tukamate mfano mzuri, tumfanye huyu kuwa Rachel, tena huyu tunamfanya kuwa Lea. Mmoja aseme Rachel hapa, sema Lea. Tuko pamoja? Brother, karibu, simama hapa. Unaomba akili mingi ili kwamba unisikie. Simama hapa, tosha viatu, lazima ku huyu tunamuita Israeli. Sema Israeli. Si mnajua Israeli ndio Yakobo? Eske mnajua vile? Israeli haiko jina ya taifa tu. Israeli ni jina ya nani? Ya mutu. Iko saa mi Gabriel, alafu waite nyie wote wa nani? Gabriel. Ndi vile Israeli ipo. Kila mtoto wa kiroho ya baba anakuwaka na poste no ya baba yake. Maanake kote kwa anafika wanamjua kwa ile jina. Sasa huyu tunamuita nani? Israeli. Tuko pamoja? Ambia mwenzako mwalimu ataongea kitu hapo. Geukia huko. Israeli anapenda nani? Haleluya. Anapenda Rachel. Eske anapenda huyu? Huyu ni macho. Chaguo ya Israeli ni Lea, ni Rachel. Sasa kamata kwa mikono Rachel, nikamate mfano mzuri hii, hapana, chukua hii. Rachel iko mrembo wa sura na sura inaonekana, lakini nyuma ya mgongo ya Rachel anafichika bulozi. Kamata huko nyuma. Sasa Yakobo anaona nini? Lakini aone huyu anaitwa Lea, buso hakuna na bulozi hakuna. Ni example iko wewe uko na buso ya bien. Mtu mmoja aseme amen. Sasa usikie, Rachel anafanya yote iwezekanavyo awe fidel kwa mchumba wake miaka 7. Miaka 7 ilipoenea, kuliko wampeleke ndani ya ndoa, wakamnyang'anya ndoa. Huyu mwenye ana bulozi akaingia mndoa. Ndoa ni ya nani? No, ndoa ni ya nani? Nani mwenye anaikamata? Nini inatuma Rachel asikamate ndoa yake? Uchawi. Nitakupa ufunuo uelewe. Baba yake Labani alikuwa mchawi, na kipenzi cha baba ilikuwa nani? Rachel. Kwa hiyo hakupenda Rachel amtoke yako, akaleta mamotife kwa sababu alijua tumaini yangu kwa watoto yangu ni huyu mwenye atarizi uchawi. Kumbe Rachel abakie, lakini Lea akamate maisha yenye haiko yake. Unaona kama uchawi ni kitu kibaya. Unaweza sumbuka na mtu, mnateseka na mwanaume, mnatafikia elevation ya yulu, anakuacha. Oh, bwanangu anipake makuta, iko na kila kitu, shida haiko yeye, ni bulozi yenye iko kwako, ni maneno balikusemeaka, ni vitu unatembea nayo. Sasa rudi hapa nikupatie pointi nzuri uangalie, na hii itakubariki. Huyu Rachel anazaa watoto wawili, Yusufu na Benjamin. Huyu anazaa watoto, tunaona anazaa Rubeni, anazaa Simeoni, anazaa Lawi, anazaa Yuda. Na ukisoma Biblia vizuri, ndani ya huyu njoo kwenye Yesu alikiazaliwa. Yesu anatoka mjamaa ya nani? Ya Yuda. Yesu ni mwana wa nani? Wa Daudi. Nani ananisikia vizuri? Daudi ni mtoto wa Yuda. Danieli ni mtoto wa nani? Wa Yuda. Yesu ni mtoto wa Wa Yuda. Manake unaweza pia kudharau Lea leo, kumbe muyeye mashujaa na mashujaa na mashujaa wataonekanaka na itakuwa baraka ya ajabu. Natabiria mtu mwenye iko négligé leo, kesho yako itaingia muhistoria ya kipekee. Mimi naambia mtu mwenye hauko shwa ya watu, haupende wake na watu, Mungu atabaimpose mpaka utaingia mbaraka ya ajabu. Unasingiziwaka, unaonelewaka, unakataliwaka, magharibi ya leo utaingia kwenye haiko kwako, manake batatumika, watakuachia wewe. Mtu mmoja aseme amen. Watajenga nyumba yenye utanunua bila kusumbuka, unaikala mwa ile nyumba. Sema niko Lea, lakini sikia fasi ufunuo wangu huko. Sema Israeli. Sasa tunaenda kwenye andiko inasema Israeli wakaomba Mungu mfalme. Israeli wakaomba nani? Mfalme. Mungu akawapatia. Tufuatane vizuri. Vijana wawili wakui. Deux garçons, mkui huko. Hapa sasa usiandike, unifuate kwa makini. Angalie mkuye kwa sababu na mko sawa, msikie kufia hapa. Mnaweza kauka hapa. Frère, simama hapa nyuma ya huyu. Okay, hivi ndio nilikuwa nataka tupatane leo vizuri sana. Kuya frère. Simama nyuma ya huyu. Na hivi ndio ilikuwa. Angalia, huyu ndio nani? Rachel. Huyu sema Benjamin. Au useme vizuri Sauli. Nani amenisikia vizuri? Sauli anatoka mjamaa ya nani? Ya Benjamin. Benjamin anatoka mtumbu ya nani? Ya Rachel. Manake mnaelewa kwamba huyu Rachel ndio mwanazala nani? Sauli. Tuko pamoja? Lea anazala nani? Yuda. Yuda anazala Daudi. Tuache ba Yuda bote, tukamate Lea kisha Daudi. Naeleweka vizuri? Okay, tukamate Rachel kisha Sauli. Okay, niulize kanisa hivi. Huyu njo Israeli. Shwa ya Israeli ilikuwa nani? Sauli. Tuko pamoja? Kule mbele ilikuwa Rachel, hapa shwa yake inakuwa nani? Saul. Lakini kitu inanishangaza ni kwamba bulozi ya Sauli inamtosha kukiti, inaleta Daudi aikale kwa ile kiti, kwa sababu ni jamaa ya Lea. Umesikia vizuri? Ile ile yenye ilifanyikaka kwa Rachel na Daudi yazaliwa inakia fanyika kwa Sauli na Daudi. Ambia voisin, chukia uchawi. Haujamwambia vizuri, mwambie katala uchawi. Haiko shida ya sura. Daudi aonekane, Daudi mfupi, Daudi hana miaka, Daudi mchungaji wa kondoo, lakini kwa sababu Lea tatekuruzi wake alinyang'anyaka bunyumba yenye haiko yake, vile vile Daudi naye atapewa ufalme yenye haiko yake. Natabiria mtu mwenye utachomekwa kwenye haumerite kuchomekwa. Oh, haiko problème ya masomo, ni problème ya puissance ya promesse na destinée. Hata kama hauyasoma, hata kama hauna pesa, hii parole mimi na place yule ya kichwa yako magharibi ya leo itakuintroduire uikale kwenye haungi ikalaka, na vile tunaamini Bwana akupe nao magharibi ya leo. Mtu mmoja kwa hapa aseme amen. Rudia Israeli, hauna kazi hapa. Umemaliza kazi. Rudi. Unanirudishia. Rudi. Nyie mkuu hapa. Sema Sauli. Sema. Okay. Mwingine yeye anasema Sauli. Sema Daudi. Oh, unjo Daudi. Peti. Sio bulozi sinafaa watu. Sauli.
Napenda hii kitu sana. Sauli, ukamate maeffet ya sorcellerie, juu afike kuufalme, alikuwa anapoteza mapunda pendant 3 jours, anakata yashu, banamwangia mafuta, anakuwa mfalme. Daudi hakutokaka fasi yake, alikuwa anachunga kondoo zake. Kisha kuliko afate mafuta, mafuta ikakuya, mafuta ikamfuata. Kwenye sorcellerie iko kuko esprit ya perte na mécanisme, bitu ya ku kaza kaza. Donc juu olewe ifu kwanza ufae madépenses mingi, ubadilishe ngozi, ubadilishe nywele, ubadilishe makucha, uze viatu ya yulu, uvite mateso, ufe madépenses kwa mwanaume mpaka pesa zinaisha, njoo ufikie kuolewa. Lakini mwenye hana uchawi anaikalaka tu mpaka nakwambia, papa, niichike nani? Biko kumustari saba skuti, nikamate nani? Esprit ya mécanisme kwa maisha yako na ikataa magharibi ya leo. Juu ya hii enseignement na présence yako mu Jeudi Miracle, hautaforce tena mambo, itakamata katika jina la Yesu. Labda uyasikia puissance ya ile déclaration. Kuanzia leo hautaforce relation, hautaforce kazi, hautaforce fiançailles, hautaforce kitu. Nasema kuanzia leo bitajileta vyenyewe. Praise the Lord. Mtu mmoja ananisikia vizuri? Sema kuanzia leo sitakazakaza. Ndio maana kuanzia leo mwenye akupendi usijikaze kwake, akitaka aende, Bwana ataleta mwingine. Kyako aukibimbele zake sana. Ce qui était pour toi restera toujours. Kwenye bengine baliéchoué, utakuwa na réussir pale. Ile esprit ya kukazakaza haitakuwa. Juu ni réussir au ministère, nifanye montage, nilete vilema ya bongo mukanisa, vipofu ya bongo ya nini? Nitafute nini? Nitunge unabii ya bongo ya nini? Mi najua vita si vyangu, vita ni vya Bwana wa majeshi. Mi najua mwenye anaponyaka ni Yesu peke yake, mi siponyake. Nitafute dawa ya nini? Esprit ya mécanisme tunaidétruire tarehe ya leo. Esprit ya mastratégie, leo tena tufanye hivi. Kwenye stratégie iko grâce haina kazi, kwenye grâce iko stratégie haina kazi. Grâce inafanyaka mambo yote inashikokota polepole. Narudilia hii kitu tena juu ya mtu moya. Esprit ya mécanisme tunaikataa tarehe ya leo katika jina la Yesu. Mungu analeta facilité mukila kenye utafanya. Utaanzia ku 1, utaishia ku 1 million. Utaanzia ku 0, utapanda mu dimension ya yulu. Na tangu sasa hautaéchouer tena. Weka mkono juu usema nitasogea mbele. Watu wasiokuwa na sikio wanafikiri tuko na bazimu. Hatuna bazimu. Kila kitu nachokiona kiliumbwa kwa neno. Hapa sai siko na ubiri, sai niko naumba, niko mujardin. Maisha yenye iliharibika iko natengeneziwa magharibi ya leo. Nasema ulitoka mujamaa ya kuforcer forcer mambo, we hautaforcer tena mambo. À partir yako watu watapiga kifua ya kuamini Jehova Nisi, kuna Mungu aliye hai. Utaforcer nini? Jo vile niko nataka kuoa, me niko nasikia sisikie, mwambie wende. Hauko wangu, sitaforcer. Baraka itajileta, mafuta itajileta, nasema miujiza itajileta. Na ke kinanibariki, Samuel anaenda mpaka mujamaa ya Daudi, anakuta Daudi kwa absent, anapakala wengine mafuta, Mungu anakataa mpaka walete Daudi mpori. Acha nikwambie, hata baraka zako hazikukukuta, Zitakungoya mpaka we ufike na uende kuishi ile miujiza. Ambia voisin, haiko vitu ya bulozi, haiko buchawi voisin, ni neno yenye iko yulu yangu juu itabadilisha maisha yangu. Unajua, ukitafuta kitu sana akikuheshimiaki, kikikutafuta sana kinakuheshimiaka, na kutosha mkutafuta na kupeleka mkutafutwa. Niko naambia mtu mmoja, kuanzia leo hauta tena tafuta tafuta, weye utatafutwa. Kuko tu mwatalota nimero yako na jina yako na atakutafuta. Na niko hapa naamini Mungu anaweza kufanya kile kitu. Bafie yako batatafutwa. We mwenye uko na diplome na hauna kazi, kazi itakutafuta. Parce que à partir ya magharibi ya leo tuna brise puissance ya sorcellerie mfami yako. Uchawi haitakuwa na kazi tena. Uchawi yote itavunjika katika Biblia inaambia Yesu akafanya suivi, lakini fule ilikuwa nyuma mgongo yake, kwa sababu kondoo za mtu zinajua sauti yake. Walio wa Mungu wanafuata Mungu mahali alipo. Hapa tu magharibi ya leo mambo inabadilika maisha yako. Ile sorcellerie ya tate yako, ya shangazi yako, ya mjomba yako inavunjika tarehe ya leo. Na sasa utaona vitu vinaanza jitengeneza. Shika mkono ya voisin umwambie usinione hivi voisin. Mimi natoka mbali voisin. Mimi njo Daudi wa jamaa yangu. Mimi njo mbarikiwa wa jamaa yangu. Mimi njo Esteri wa jamaa yangu. Mimi njo Joshua wa jamaa yangu. Mwambie shia hatushindwake. Shia maisha yetu ni baraka tu. Hata nikilia leo ndacheka kesho. Kwa maana Bwana kazi yake ni kunibariki. Hii ni jeudi miracle, na lazima utoke hapa na miracle yako. Praise the Lord. Iko saa mwenye alinipatia sumu ndio aliniongezea upako. Na Biblia inasema katika madhaifu ni pale nguvu zetu zimetokea. Mungu ni Mungu. Na kuna mtu maisha yake itabadilika leo. Eske munayua vizuri kwamba ilifikiaka kipindi yenye Rachel na Lea biko munyumba moja? Munayuaka ile kitu? Rachel na nani? Na Lea munyumba moja ya nani? Ya Yakobo, au niseme ya Israeli. Eske mnakumbuka kama kuko siku yenye Saul na Daudi walikuwa munyumba moja? Nyumba moja ya kifalme, nyumba ya Israeli. Sauli iko pale na mapepo, Daudi iko nafanya nini? Eske mnakumbukaka kama mwenye alikufaka mbele ya mwenzake ni Rachel? Rachel alikufa lakini Lea akaendelea kuishi. Mnajua kama ni Sauli njo alikufa na kisha Daudi akaendelea kuishi. Mnaiwaka vile mwenyeko kiti yako atakufaka mbele yako we na utaendelea kuishi. Aya, aya, aya. Ambia tu jirani yako tunaikala fasi moja lakini mafuta yetu haifanane. Kuko tu mwenye anakuchungiaka kiti, usipigane naye. Mtu mwenye iko na sorcellerie akwake na longevité anakufaka mapema. Ndio maana kila sorcier mwenye iko nasumbua maisha yako tunampunguzia miaka tarehe ya leo, lazima atangulie na utaendelea. Oh. Wakati yenye Rachel iko na madawa yake, anawaza dawa yake njo protection yake. Lea yeye iko anasema l'Eternel est. Oh, sasa Lea njo nani? Njo Daudi. Wakati Sauli anategemea balozi anakufa, lakini Daudi anatembea na neema ya Bwana na prophétiser esprit ya longevité kwa maisha yako. Hautakufa na jeunesse na ile miaka yenye uko nayo.
Usianze kimbilia mbinguni juu ya madeni, bakia pale, utalipa madeni. Utalipa. Na kama uko na deni uko naita mwenye nayo, mwambie hautanifaa kitu, ndalipa deni yako. Na kama uko na nguvu ya kukula ingine, kula tena ingine. Kula deni mpaka mwenye franga kuombee ukingo, usikufake tena, kwa maana tutalipa tu na tutaendelea kuishi. Naambia mtu mmoja, vile tu corona haikukuua, magonjwa yote yenye iko mbele haitakuua. Oh, année ya 2020 ilikuwa année ya lamentation, lakini 2021 ni année ya gloire, ni année ya chant, ni année ya témoignage, ni année ya accomplissement ya projet. Amini wala usiamini, tunavunja mauti kwa maisha yako tarehe ya leo, na uzima itaingia. Vile tu Rachel alikufaka mbele na atakufa naye mbele Sauli. Vile tu Lea alizeeka, Daudi naye atazeeka. Sasa kile kinanibariki juu leo utafanya échange. Leo utafanya nini? Kama uko mjamaa wa Rachel, utahama kwa Lea. Njo maandiko nasema utazaliwa mara ya ngapi? Aya, aya, hakuna mtu mwananisikia hapa. Ulizaliwa mjamaa ya mikoshi, utahamia mjamaa ya gloire. Leo utazaliwa mara ya pili. Hautakufa na magonjwa luwa tate yako wala shangazi yako au tate kurusi wako. Magharibi ya leo unaingia mfamia baero. Saul roi anafikia kipindi yenye anakufa ye na jamaa yake, mpaka Daudi anasema hakuna hata umoya mwenye alisalia tumtendee mema, hakuna hata. Banamwambia kuko umoya anaitwa Mefibosheti. Unaambia mfamie royal kubakie kilema. Na Mefibosheti haiko tena mu Jerusalem, iko Lodebar. Tena Lodebar haiko munyumba yake, iko kwa Makili, anekala mwa watu. Unaambia kutoka mu royauté ya vile mpaka pauvreté ya vile. Buchawi ni kitu mbaya. Mtu wote mwaiko msource ya pauvreté abaki yake na matériel, anabaki yake na histoire. Mie usinione hivi, mie nilikuwaka hivi. Or ile histoire njo tension. Ukikumbuka tu gisu ulikuwaka. Sasa wewe uko unanisikia, hautapana histoire. Benye uko navyo njo vitakuwa vinasema tu benye. Usinione hivi, mimi nilikuwaka engineer, nilikuwaka na franga, mimi nilifatiwa sana. Haina maana. Hata waambie watu vanini rafiki yangu na maisha yako inakatala, bataona kama unataka uko mwizi. Haina maana. Buchawi inakutoshaka musa mpaka nakurudisha wapi? Na kila kenye alikuwa nacho Sauli kilinyang'anywa. Asema iko Lodebar. Hakuna maisha mbaya sa responsable aishi kwa watu. Fie mwanastahili kuwa mwaki haikale kwa watu. Batakusingizia ule bwana wa watu. Maisha mbaya. Roi mpaka mjukuu wa roi ageuke villageois munyumba ya villageois. En fait, unakuwa pauvre tena, unakuwa pauvre muba pauvre. Isingekuwa agano ya Yonathan na historia ya Mefibosheti hatungeijua. Kama kuna kitu utachukia mu maisha yako ni sorcellerie. Deuxième effet ya sorcellerie, iko na puissance ya kukunyang'anya kila kia mzuri au ya kukutosha kila fasi kwenye ungebarikiwaka. Uchawi inakutosha. Inaleta complication. Alafu juu unajua français unasema haikukuwa destin. Non, ilikuwa destin. Uchawi inatosha Sauli mpaka kukiti andeko na hangaika.
Unapata kazi ya mzuri ya kupokea $5000 par mois. Kama ulitoka maorigine ya uchawi, itakunyangula kwa ile kazi. Uko mkanisa unabarikiwa, unaishi neema, bulozi ya kwenu itakucréer maproblème mpaka unafukuzwa hadharani. Wakati wenzako wanataka fikia baraka, ndio wakati bulozi yako inafanyaka nini? Inainukaka, inakwambia haustahili pale. Ule mwanamke hakustahili. Bulozi njo inatosha Sauli fasi ya heshima, inaleta mungere. Ushaona bana kuremplacer na mtu mwenye astahili, inalumaka. Mwanamke mwanakukula bwana, unaona sura yake unasema Mungu wangu we, ça fait trop mal. Batoshe licencié kufasi, banaweka mtu mmoja hivi mwenye alisomea mkibabi, jo mwenye anekala ile fasi français ayue, mpaka unasema nilifanya nini juu maisha ikuwe hivi. Sasa unabakia uko na laumu laumu, watu ya duniani babaya. No, angalia kama ulitoka kwa Rachel wala kwa Lea. Sema Mungu nakatala kubakia na historia. Mungu akikubariki wewe anakubadilishiaka historia, lakini haubaki yake na historia. Sasa ili ndio mimi napenda, kwa maana Mungu akikubariki un leo itakuwa 3 kesho, itakuwa 30 kesho yake, itakuwa 1000. Ni utukufu juu ya nani? Amenisikia vizuri? Tangu leo kenye utagusaka kisitoki. Hakuna mtu mwenye ananisikia hapa. Nyonso oyo Nzambe akotia na maboko na yo kouta lelo na jeudi miracle ekofandaka na maboko na yo. Si Dieu te donne une chose, c'est pour la longévité. Nzambe apesaka yo eloko ya kobotola yo te. Nzambe soki apesi, apesi. Na mimi napenda nini? Kenye Mungu anakupa akikuwa chake, wewe njo unaweza choka, unasema Mungu akupatia Abrahamu Ismaeli, Ismaeli ataenda tu, lakini Isaka hawezi enda fasi. Hata Mungu anamlomba, Mungu hawezi mkamata juu akikupa hakunyang'anyake tena. Ndio maana niko natabiria kenye Mungu atakupatia après 40 jours akitatoka, iwe nyumba iwe gari, utaongeza ongeza ongeza. Ça fait trop mal. Ulikuwa na nyumba yako, wanza ona mwingine njoo kwa mwayo. Ulikuwa na gari yako, inauma. Ce qui était pour toi restera toujours pour toi. Wewe unaweza kuwa mavumbi meuko or. Hata uko unafagia nyumba yako unafanya erreur, unafagia na chaînette ya or, hautalala. Mimi nakwambia utazunguruka munyumba mpaka akili yako ya mwisho itaenda kuyalala kwenye ulitupaka ile or. Unafika tena unaingia mule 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 mavumbi control, ukiona roho yako inafurahi. Niko naambia mtu mwenye shakataliwa hapa, wali ukatalaka bakafikiri uko poussière, uko or, na wale hawatapata usingizi mpaka bakutafute usiku na mchana, baende mpaka kuyalala kule kuyalala, na siku watakuona, watakuona mudimension ya yulu tena ya heshima zaidi. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen mara tatu zaidi ya mwenzake. Tout commence d'abord mon origine ya sorcellerie. Daudi njoo mnamwona alifaa dégâts zote zinakuwaka. Aliua huyu Daudi mpaka anaua babwana ya watu juu ya bibi ya watu. Lakini Mungu akamwambia ufalme haitatokaka kwa mikono yako. Soma Biblia vizuri. Sasa mimi ningekuwa ningeambia Mungu, aye ubandi. Anakamata Uria anaua, bibi ya Uria anakamata bitu mpaka anaoa wanawake 700. 500 femmes na 200 concubines. Sasa huyu bandi inaweza kuwa Mungu ataniambia tu Gabriel, nilianza na hii maferi nilianzia kwa Lea.
Kule njo agano yangu iko, na akazala Yuda na mfalme akaingia mule, na nikasema ufalme haitatokaka munyumba ya Yuda, itakaa milele na milele. Tena sasa biko na kritike Daudi, Yesu na anakuya na anazaliwa mujamaa ya nani? Ya Daudi. Mpaka Bartimeo anamuita mwana wa Daudi Yesu. Kama Bartimeo kunasema mwana wa Daudi na Uria iko pale, ataelewa namna gani? Mungu akichagua, Mungu akiita mtu, punguza midomo, punguza maneno ya ovyo ovyo. Sisi hatuna zambi ya wakina Daudi, hatujue maisha ya wakina Daudi, lakini Mungu akiweka upako juu ya mtu anamuiwa zaidi yako wewe. Wewe unaona presa, Mungu anaona pase ya mtu na fitire ya mtu, na wanaita Yesu mwana wa Daudi na anaitika na anakuja anaambia, unataka nikufanyizie nini? Wewe ungeitika vraiment? Baba yako njoo alifanya vitu madega vile, sio akuite mtoto unasema ile jina ishatoka zamani, ishachange. Lakini principe ya Mungu haibadilikaki. Puissance ya paternité iko na force ya kipekee. Nataka tu niambie mtu mmoja hapa, malgré ma insuffisance zako, kenye Mungu ashakupatia akitatoka ndani yako. Mimi nasema hivi, hata kama hauna nguvu, hata kama haukusoma, kenye Mungu ashatia kumikono yako kitakuwa chako. Hata kikupotee kidogo, kitarudiaka tena. Hata kiende wapi, kitarudiaka tena. Sema sisi ni jamaa ya Daudi, ufalme ni yetu, ushindi ni yetu. Tunaikalaka kwenye hatukutumikia na kiti haituachaki, na tukiacha kiti tunaiachiaka Sulemani, naye ataachia mwingine. Baraka yako itatambala mjamaa yako yote, we itaenda, itaenda. Leta makofi kwa ajili ya Yesu. Sasa angalia huyu Sauli mwauko nasikia, eske mnaya kama alijiuaka? Soma Biblia vizuri. Balikuwa mfront, akamata mkuki yake akajimwangia kwayo, Sauli akakufa. Daudi alipashwa muua, lakini akasema sitamwanga damu ya mpakaliwa mafuta. Mutere mengine sitaua mwatajiua. Kuko watu waisha dae zamani, usijitie mkulufu yabo, akutukane akudharau, achana naye, mabaya yake itammaliza tu. Kwenye puissance ya sorcellerie iko kuna kuwaka kiu ya suicide, hamu ya kujimalizia maisha. Mtu mzima tu akamate lukamba kisha apande na sina ile entraînement. Mtu tu mzima akamate kisu aitie mbavu, haiko normal, ni puissance ya sorcellerie. Umwe alikia mle mbiro ase vraiment pastor, niko nasikia tu sama niende. Nikamwambia njia hii. Asa haiko kwenda vile kujiua. Nikamwambia kwani nikutafutie kisu. Asi baba acha vile. Nikaona kama alikuwa anatafuta miza. Muko na blague. Sema sitajiua. Au yasema mzuri, sema sitajiua. Mimi nasema hivi, sema sitajiua. Mazarau ipite, vita ipite, matusi ipite, sitajiua. Ndaikala mpaka nione utukufu na neema ya Bwana. Kujitosha mwa hii dunia, mie huyu. Wewe unasahau. Wewe hapana sema dunia iko mubaya kwenye huko. Oh, dunia hii ishaoza kwenu. We Mungu akupe franga, akupe wokovu, wanzi adore mwa hii kanisa na huko natia mkonte 5 millions de dollars. Wewe utasema dunia iko mbaya, wewe utasema dunia iko mbaya. Danse yako na yetu haitakuwa sawa. Unaona hata mpendo, danse ya mtu mweko njala inajulikana tu. Hana programme, ni kurukaruka. Mais mtu mweko sawa ni maîtrise. Pako na sentir Mungu yuko hapa.
Hakuna gisi Mungu alisha kuinua kisha uikalie maisha watu wengine kuna bakritike. Hauna kitu. Haiko sio unafahamu analize, hauna kitu. Ndio maana hii tuko tunafundisha mpaka uchawi imalizike. Ile damu ya ulozi mwe mpaka iishe, izimike. Mungu akikupatia watoto wakomale mpaka uone baraka. Mungu akikupatia mke mpaka azeeke. Mungu anakupatia mume mpaka, na kama uko kwenye kukustahili, Mungu akubandule ile fasi mpaka akupeleke kwenye ule Daudi mweko kumakondoo kule, kumbe kumakondoo haiko fasi yake, na kule kule kumakondoo ashakuwa na gitara, donc anafurahia kazi mpaka anaanza sema mroho, Mungu anipatia karama ya kupiga muziki, kumbe hana vya kufanya. Njoo unaona sasa kuna wakati Mungu anajifunza vyote. Kumbe Mungu anasema hautakuwa mtu ya kupiga muziki peti, uko roi. Utekala kukiti batakuwa na kupigia sasa weye muziki biko na kuimbia. Perseverance, fidelite inalipaka. Nana naamini kile kitu. Sois toujours fidèle, même si ça ne promet pas, même si ça ne va pas. Ikala pale. Utaona kenye Mungu atakupeleka. Niisha kwambia ukianguka hapana bakia kunalilia chini. Eh, nilianguka. No. Simama, kunguta vumbi. Fanya sambla, toka na uende, na usiambie hata mtu kama ulianguka, mwambie nilitatereza lakini niko sawa. Kwa maana bila kuanguka hauyakomala, hauyajua kutoka na kuingia. Hakuna mwenye alipigaka pa bila kuanguka mara pili wala mara tatu. Ile kuanguka haiko kukwambia kama utakufia chini, uko na kaza tu migulu yako juu upande mudimansio ya yulu. Kutukaniwa isikwambie kitu, ni chakula ya mashujaa. Endelea. Kuko siku mwalikutukana atasikia haya, anaanza kuonea kwa mbali, anaanza sema mwambie, mwambie papa niko hapa, mie mwana wake. So unaangalia uso unasema haiko ile kimbirikiti, unayua kitu mimi inanibarikiaga sana. Maombi hairatakesible, maombi haiozake, maombi haishindwake. Kenye mfumo inashindwa, maombi na kifanyaka. Hatuko baduru kukuwa mpresence ya Mungu, tunayua kwenye alitutosha. Tushimame tupigane naye. Ambia voisin nipatie kanjia kadogo tuone. Mrudie fasi yako. Bwana akubariki Daudi. Ndakombe. Wende fasi yako. Funga mlango pale. Muingize viti. Hapa ni wanja ya nini? Ya mapambano. Batu ya bulozi bango yake ibada ishi. Bulozi naza bambia se wende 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 biko na kuita. Bulozi kuna mwambia se Rachel kuna kuita, Rachel kuna kuita.